Mwana SnS, nimekwenda kushuhudia tukio zima la kuanguka kwa gorofa la huko Kariakoo ambalo limesababisha maafa mpaka sasa hivi ninavyozungumza hapa, na kile ambacho kimethibitishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kwamba mtu mmoja amekwisha fariki na Hospitali ya Taifa Muhimbili wamethibitisha kwamba imepokea majeruhi 40 ambao tayari 32 wamekwisha ruhusiwa, lakini bado kuna watu ambao wako chini wakisubiri hatma yao. Eneo lenyewe pale watu wamejaa, polisi, wanajeshi, zimamoto, viongozi mbalimbali. Ni sehemu ambayo sasa hivi imejaa sana pale, lakini kulikuwa kuna hiyo kufukuzwa kwa wananchi ambao walikuwa wanataka kuangalia kinachoendelea katika jengo hilo. Miongoni mwa watu ambao nilizungumza nao ni huyu hapa anaitwa George Kweka. George yeye alikuwa mmoja kati ya watu waliofika mapema kabisa kuwaokoa wale waliokuwa wamenaswa pale. Na hizi hapa ni video zake amezirekodi zikionyesha moment ambao anamuokoa huyu jamaa pamoja na mwanamke mwingine ambao wametoka baada ya kubomolewa shimo fulani hivi lililowawezesha kutoka kule ambako walikuwa wamekwama.
Mali usitoe, wewe toka wewe. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo. Njoo. Huku, njoo huku, njoo. Wewe mlete huku apande juu. Njoo mama, njoo mama, njoo. Hamna mwingine, hamna mwingine. Hamna mwingine. Hamna mwingine, hamna mwingine. Shusha geti. Usimpe mtu nyundo. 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 Hapa vipi? Eh? Yupo ndani. Lelo. Yangu dadi. Mjomba, mjomba.
George, naona una nyundo, maana yake ulikuwa unashiriki kwenye shughuli za mwanzoni za uokozi, ilikuwaje?
Kaka, sisi tuko mtaa wa Kipata na Nyamwezi. Hapa kuna ndugu yetu anaitwa Lelo. Lelo ndo alinipigia simu akaniambia, ndugu yangu Kweka, naomba unisaidie msaada wa nyundo. Nikamuuliza kuna nini, akaniambia kuna jengo limedondoka. Cha kwanza sikuuliza ni mtaa gani. Mimi napajua ofisini kwake. Akaniambia njoo mara moja. Kufika ndo tulikuja kukutana na hiki kitu kilichotokea hapa. Nikamuuliza hapa sasa sisi tufanyeje na hizi nyundo? Akaniambia naomba tuingie kwenye korido ya nyumba ya jirani. Tukaingia kwenye korido ya nyumba ya jirani, tukaanza kuvunja ukuta. Tulipoanza kuvunja ukuta, sisi wenyewe, mimi na huyu ndugu yangu Lelo na ndugu wengine, tuliokoa watu nane. Tuliokoa watu nane ambao tulivunja ukuta wakapitia kwenye madirisha yale. Toboa ukuta wakapitia kwenye madirisha kuja nje.
Walikuwa wana hali gani wakati unawachukua?
Walikuwa na hali ngumu sana, kwa sababu kila mmoja alivyokuwa anavotoka anatoka kama mshale. Anatoka kama mshale. Anapoisikia tu ile hali ya hewa imepita kufika kwake. Yani kama ulishafika mgodini unahisi kitu ninachokiongea. Brother.
Na unahisi kuna watu wengi ndani humo?
Kwa ndani, waliokuwa ndani, walio wafanyabiashara wa jengo hili wanasema ndani kuna watu. Lakini kwa sisi watu wa nje hatujui kuna watu kiasi gani brother.
Na hali ikoje mle ndani? Imeharibikaje?
Hali ya mali, hatujali mali sana. Tunachojali ni uhai wa watu. Tungeomba jeshi la polisi liongeze nguvu, liongeze nguvu, lisilete ambulance. Ambulance ziwepo, lakini walete skaveta ya kuvuta lile jamvi, ya kuvuta lile jamvi la juu lije chini, ili juu mzigo upungue, tuweze kuwafikia watu chini. Ukiwa unafanya kazi ya uokozi, hauwezi ukaanza kufanya kazi ya uokozi chini na wakati juu kuna mzigo mkubwa. Lazima ukate juu uje chini. Hey brother. Lelo yuko salama, tumeachana naye, amepanda juu hapa. Amepanda juu, alikuwa anaongea na kaka JB. Maana kaka JB ana dada yake pia bado yuko juu hapo amekwama.
Bado hawajamtoa.
Bado hajatoka dada yake JB, bado yuko juu. Lakini kwa mazingira ya juu ni rafiki kuliko chini.
Kwa majina naitwa Ayubu Isa Ramadhani.
Sawa, niambie umeshuhudiaje tukio hili leo?
Bwana, kwa kweli mimi nilifika sana asubuhi sana mjini. Kwa kweli baada ya kufika tu ofisini nikasikia kwamba jengo la jirani limedondoka, na kweli kwenda kushuhudia, kweli niliona jengo limeanguka, na kuna baadhi ya watu pia walikuwa ndani ya jengo mule kama wafanyabiashara ambao wanawahi kusafirisha mizigo, na kuna baadhi ya wenzetu wa Kongomani huwa wanakuja kuchukua majinzi, ma t-shirt. Kweli tulifanikiwa kuwaona, na pia watu wa zimamoto ndo kama hivyo wamekuja, wameungana na jeshi la polisi kuja kutusaidia.
Hebu tuambie ulikuta hali ikoje ile asubuhi?
Asubuhi kwa kweli watu walikuwa, sehemu nyingi za biashara zilikuwa zimefungwa, na kwa kweli watu walijitokeza, na pia purukushani zilikuwa nyingi kwa sababu mali nyingi za watu zilitapakaa, kama vile kuona majinzi yale ma t-shirt ya watu walitapakaa. Kwa kweli wafanyabiashara wamepata sana hasara.
Hebu tuambie, ulikutaje kwenye ile jengo, hali ilikuwaje? Ulikuta watu wanaokolewa, wanakimbia, wanapiga kelele, hali ilikuwaje?
Hali ilivyokuwa ilikuwa ni hali sio nzuri kwa kweli, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu na jamaa na marafiki wengi wao walikuwa wapo ndani mule kwenye sehemu ya tukio, na kuna wengine ambao walikuwa nje ya tukio. Kwa hiyo baada ile itirafu kutokea, wengi wao walikuwa nje wakawa wanatoa vilio kwa wale ndugu zao walikuwemo ndani ya jengo.
Okay, sawa. Na hilo jengo liko busy kiasi gani?
Hilo jengo liko busy kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni jengo ambalo la kuhifadhia mizigo. Let's say kwamba mizigo imetoka China, wapi nchi za wenzetu, huwa hapo wanapohifadhia mizigo. Kwa hiyo kuna population kubwa ya wafanyabiashara.
Naambiwa pia pale chini kuna shughuli pia underground.
Underground pale pia ni kuna shughuli. Maana hilo jengo ni ambalo jengo linaonekana ni jengo la zamani. Yeah, like let's say kuna underground ambao walikuwa wanafanya marekebisho kwa chini. Kwa hiyo inaweza kawa pia ni sababu ya jengo lile kuporomoka. Maana inavyosemekana kwamba kuna shimo ambalo lilikuwa linajengwa chini ya hilo jengo. Kwa hiyo nahisi ni moja ya sababu iliyopelekea jengo kuporomoka.
Wewe ulipokuta hali hiyo hukupanic, kitu gani ambacho react pale?
Kwa kweli vile vilio na watu wengi ambao walikuwa na ndugu zao walikuwa ndani mule, kikweli binafsi iliniuma sana. Iliniuma sana kama mimi mfanya biashara na wao pamoja na ndugu zetu machinga. Kwa kweli ni tukio ambalo limestaajabisha sana.
Naambiwa kwamba ulikimbia mpaka ukasahau ndala zako.
Wallahi niliacha ndala kwa sababu I mean ile population kubwa ya watu kule, kuna kijana mmoja akaropoka kusema kwamba bwana, na jengo hili linalofuata linadondoka, watu wakaanza kukimbizana. Kwa kweli wallahi billahi niliacha ndala.
Okay. Kuna mtu yoyote ambaye anafanya biashara kwenye hilo jengo unamfahamu?
Niliacha ndala. Kwenye hilo jengo ya kuna jamaangu mmoja huwa anajishughulisha na masuala ya kusambaza t-shirt mikoani. Ya, toka asubuhi kwenye simu watu wanajaribu kumpigia hapatikani. Sasa sijajua huenda labda naye ni miongoni mwa waliokuwepo mule au huenda labda leo labda kufika kwenye ofisi yake. Naam.
Sawa, umemsikia waziri mkuu amesema tayari watu 28 ambao ni majeruhi wametolewa, mmoja alikuwa amefariki na kuna wengine wengi bado wako hapo. Kumbe inaashiria ile asubuhi mapema watu walikuwa washafika. Je, ingekuwa mida ya saa 5 6 hivi singekuwa balaa, au ingekuwa wengine wanasema ingekuwa Jumatatu ingekuwa balaa?
Yaani ingekuwa balaa zaidi kwa sababu wafanyabiashara wengi kama biashara nyingi huwa zinafanyika asubuhi. Kuna wale watu ambao wanasafiri mikoani, kuna wale watu ambao wanataka kuja mjini mara moja wachukue bidhaa chap na kufanya kuendelea na shughuli zao nyingine. Kwa asubuhi ni muda ambao wafanyabiashara wengi wanakuwa washafika mahali ambapo wanafanyia kazi. Kwa hiyo it means kwamba kwa asubuhi ile kwenye lile jengo walijitokeza wafanyabiashara wengi, maana wafanyabiashara ni kwa asubuhi wengi wao huwa wanafanya sana biashara asubuhi.
Wana SnS, tumetoka kumsikiza Waziri Mkuu kaelewesha na kaonyesha vyombo vya habari ambavyo viko katika hatua hii na harakati za uokoaji. Kitu ambacho kwanza nimependa ni kwamba vyombo binafsi, private sector imeonyesha nia na kujitolea kwa ajili ya kushirikiana na vyombo vya usalama vya serikali, kitu ambacho ni kitu kizuri. Lakini pia naomba tuombe dua watu ambao wako chini, ambao wako manyumbani katika sehemu tofauti tofauti. Dua zina umuhimu kama vile harakati za kuokoa watu. Lakini vile vile vyombo vya habari kwa kweli nadhani mnaniona jua linavyotoka. Kwa hiyo jua ni kali sana. Hawa watu wanahitaji sifa kwa kweli, kwa sababu kazi sio ndogo, wako kwenye jua kali. Waziri Mkuu kiongozi wa nchi alikuwa amesimama kwenye jua. Mimi hapa nimeungua, nikawa nasema da, ikiwa mimi mwenyewe naungua, je waziri mkuu ambaye kasimama kwa takriban nusu saa pale kwenye chini ya jua na akawa anaelewesha ujumbe kutoka kwa rais pamoja na vyombo vya usalama, sorry, sio vyombo vya habari, vyombo vya usalama ambavyo viko kule chini vinasaidia katika uokoaji. Kwa hiyo mwisho wa siku nachoomba watu ambao mko nyumbani tuombee Mungu na tutakuwa tunakupeni updates kadri ya mambo yanavyoendelea.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu.
Bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.